Pombe. Mchungaji, watu wanakunywa pombe nchi hii. Hakuna regulation kabisa za masuala ya pombe. Sasa hivi unaweza ukaenda duka pharmacy ukanunua na bia. Nchi ilipofikia sasa hivi unanunua pharmacy, unanunua na bia. Kila mahali kuna grocery, pombe inanyweka kila ukienda kwenye vijiweni huku kuna, mchungaji, kuna kitu kinaitwa kutoa loku, sijui kama unakijua. Kutoa loku mchungaji, we, mchungaji kama ukijua tutafuta nafasi nikwambie kutoa loku mchungaji. Nikupeleka kwa watu wanaotoa loku asubuhi tukiamka, vijana wote mavijiweni wamekunywa pombe, wamelewa. Wanasema kutoa loku maana yake ni kwamba ana stress nyingi, bora ajifanye nini? Hajilipue. Vijana mlioko hapa, huwezi kuishinda stress kwa kunywa pombe. Unaishinda stress kwa kumtumaini Mungu na kuwaza vizuri. Vijana wanakunywa pombe sana mchungaji. Wanakunywa pombe sana sana, wanalewa asubuhi na wamekata tamaa na maisha. Na bahati mbaya sio nyie. Na bahati mbaya hata kanisa linasema kwa sauti ndogo sana habari ya umaskini. Mchungaji, umaskini ni mkali sana. Na kuhakikishia kundi la watu walioko hapa, inawezekana kuna watu zaidi ya nusu wanakula mlo mmoja kwa siku. Na nyie mtusaidie katika madhabahu zenu mchungaji. Muwe kama kina Shadrach, Meshach na Abednego. Mkiona mambo ni magumu, wakati mwingine mambo yanasababishwa na watawala. Kemeni na sera nzuri zikitungwa ama na Chadema ama na CCM na chama chochote kiingia madarakani, maana yake ni kwamba kutakuwa na ubunifu, watoto watafanya kazi, nyie mtafanya kazi. Lakini sasa hivi hali ni mbaya, umaskini umeongezeka.